Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
E bana, wakati joto la mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga likizidi kupanda kwa mashabiki, makamu mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Party ADC Taifa, Shaban Itutu amesema ni ngumu kutabiri matokeo ya mchezo huo kati ya Simba na Yanga. Klabu ya Simba inaikaribisha Yanga leo, mchezo utakaochezwa saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku takwimu katika mechi tano za mwisho za timu hizo zilipokutana zimetoka sare mara tatu, Simba ikiibuka na ushindi mara moja na Yanga mara moja. Akizungumza leo na Mwananchi Digital, Itutu ambaye amedai ni shabiki wa Yanga kindakindaki amesema pamoja na timu yake kuwa katika ubora, inatakiwa kuwa makini na nidhamu inapocheza na Simba, huku akikataa kuweka bayana timu itakayoibuka na ushindi katika mchezo huo. Huyu hapa Shaban Itutu akitoa utabiri wake kuelekea mchezo huo. Tunakukaribisha sana.
Mimi nakushukuru sana.
E bana, leo mheshimiwa, tunaona ni Simba na Yanga, wanamichezo wanasema ni dabi ya Kariakoo. Wewe kama kiongozi wa ADC, ukiachilia mbali siasa, karata yako unaiweka wapi?
Kimsingi hizi timu zote kwa sasa ni timu nzuri na zimekuwa zikicheza mpira mkubwa, wote wanacheza mpira mzuri. Kimsingi dabi huwa haiwezi kuongelewa midomoni kwa sisi ambao ni washabiki wa miaka mingi, tunasubiri dakika 90. Dakika 90 zikiisha ndo tunajua dabi kuna fulani ameibuka mshindi.
Lakini kuna mtu angependa kufahamu, ukiachilia mbali upenzi wa mpira, sisi pia tuna timu bwana, tunazishabikia. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kimsingi mimi ni mwanajangwani, ni mwananchi kabisa pure na ni mshabiki mzuri sana wa timu ya Yanga na nimekuwa nikienda kwenye mechi nyingi kwa ajili ya kuiangalia timu yangu ya Yanga.
Kwa hiyo kwenye mechi ya leo ambayo ni dabi ya Kariakoo inayochezwa Novemba 5 pale Benjamin Mkapa Stadium, unadhani matokeo yatakuwaje na ni nani ambaye unadhani atakuwa mchezaji anayeibua shangwe kwa mashabiki wa Jangwani?
Kimsingi ukiangalia hizi timu mbili kwa sasa zinafanya vizuri sana. Yanga wanafanya vizuri sana na Simba wanafanya vizuri. Kimsingi mimi siwezi kuwa mwamuzi wa hii mechi ya dabi. Mechi za dabi unazijua ni ngumu. Kimsingi tuziachie dakika 90. Dakika 90 zikiamua basi aliyeshinda atashangilia na aliyeshindwa atasikitika kidogo. Sababu mpira huwa sio kama kazi yetu ya siasa kwamba mtu akiharibu basi anakuwa ameharibu maisha ya watu. Kwenye timu za mpira timu ikiharibu basi inakuwa imepoteza tu point, inasubiri kujipanga upya ili iongeze hizo pointi au inamwombea mwingine afungwe ili ipate pointi zingine za kuendelea pale mahala ilipokuwa imepunguza pointi zake.
Mheshimiwa Itutu, naona umesita kweli kuamua kwamba Yanga itashinda ama ni Simba itakayopata ushindi kwenye mechi.
Dabi ni ngumu kweli kweli. Dabi hii ni ngumu kweli kweli. Lakini nipende tu kusema kwamba Yanga nawatakia kila laheri na Simba nawatakia kila laheri.
Dabi ni ngumu.
Sisi ni viongozi, lazima tuzitakie timu zote kila laheri.
Mimi nakushukuru sana kupata komenti yako kuhusiana na mechi hiyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.